Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru Mungu wangu na Baba yangu uketie mahali pa juu palipoinuliwa kwenye kiti chako cha rehema na Baba utukufu. Ninakushukuru Mungu kwa sababu ya rehema na fadhili zako ambazo zimekuwa juu yetu. Ninakushukuru Mungu ambaye umetenda mambo makuu katikati yetu. Ninakushukuru Mungu ambaye umetufadhili usiku mzima. Nguvu zako zimetuzingira usiku mzima, kwani tunalindwa kwa nguvu zako Mungu kwa njia ya imani iliyo katika Kristo Yesu. Tumeziona nguvu zako Bwana zikitulinda usiku mzima, na kwa upendo wako imekupendeza tena asubuhi ya leo ili tuweze kuwa wazima Bwana, tukaweze kukutumikia. Mungu wangu ninakushukuru. Pokea sifa, heshima na utukufu Bwana, maana hata sasa wasema Bwana, tukurudie wewe kwa mioyo yetu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Tena turarue mioyo yetu, wala si mavazi yetu, tuweze kukurudia Bwana Mungu wetu, kwa maana wewe ndiye Mungu mwenye neema, umejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, tena uko tayari kugairi mabaya. Mwanadamu gani ajuaye kwamba Mungu hutarudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yake? Naam Baba, ndiyo maana tumeendelea kujidhabihu mbele zako, maana tumeamini ya kwamba wewe ni Mungu ambaye unasamehe. Tukija mbele zako kwa rehema na toba, wewe ni Mungu ambaye unasamehe. Wewe sio mwepesi wa hasira Bwana. Yatosha maovu ambayo tumekutenda mwaka huu, lakini bado tunakuja kwa unyenyekevu mbele zako ya kwamba Baba uturehemu, maana hata leo hii tumepungukiwa na utukufu wako. Hata leo hii tumepungukiwa na utukufu wako Mungu. Tumetenda uovu, makosa na dhambi. Turehemu Bwana kwa wingi wa rehema zako. Na ndipo Mungu wangu ninalitia jina lako Jehova. Utukufu wako ninaomba utuoshe na kututakasa katika roho zetu, nafsi zetu pia na miili yetu. Na siku nzuri ya Jumatano ya leo, wewe usiache kusema nasi. Tunatamani kusikia kutoka kwako wewe Mungu uishie milele. Katika jina la Yesu Kristo ninasimama kinyume na kila ambacho adui amekusudia kinyume nasi tena siku ya Jumatano leo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, nikiomba ulinzi wako Baba ukae katikati yetu tunapoenda kujifunza neno lako la kinabii. Roho Mtakatifu sema nasi Bwana, katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, ninamshukuru Mungu ambaye ameendelea kukaa katikati yetu, na kwa kweli ninamtukuza Mungu kwa namna ya kipekee kwa jinsi ambavyo ameendelea kutusaidia katika mfululizo wa maombi yetu ya kinabii, leo ikiwa ni siku ya 15 ya mfululizo wa maombi haya, na kesho tunamaliza mwezi wa 11, alafu kesho kutwa tunaanza mwezi wa 12, mwezi wa mwisho kabisa wa mwaka huu. Tulivyokuwa tunaanza maombi haya, nafikiri utakumbuka jinsi ambavyo tulikuwa tunaona kama kwamba muda ni mwingi, lakini kiuhalisia muda ni mdogo. Na kimsingi kabisa tumekuwa tukisimama katika mafungu makuu mawili ambayo tumekuwa tukiyasimamia. Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 7 mstari wa 14, ambayo Mungu anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuwaponya. Mpendwa mwana wa Mungu, fungu letu la pili limekuwa likitoka kwenye kitabu cha Mathayo sura 17 mstari wa 21, anasema, lakini namna hii haitoki isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Na huu ndio umekuwa msingi wa mafungu yetu mawili kwa ajili ya maombi yetu haya ya mwaka 2023. Nimekuwa nikiwaita watu Kwa ajili ya makusanyiko ya maombi haya kila mwaka. Nadhani huu ni mwaka wa ngapi? Karibu wa 10. Tumekuwa tukifanya maombi haya kila mwaka, na yamekuwa ni maombi ambayo Mungu amekuwa akitusaidia, kwa sababu ni wakati ambao huwa tunajiweka wakfu sisi wenyewe kama mtu mmoja mmoja, kama familia, kama kanisa, kama huduma, lakini pia tumekuwa hatuachi kuliweka taifa mikononi mwa Mungu ili liweze kuwa salama. Maandiko yanasema kabla ya mambo yote, dua, sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote, watawala walioko kwenye mamlaka na wafalme, ili tuweze kuishi maisha ya utulivu. Kwa hiyo unaona kwamba kutumia maombi haya pia tumekuwa tukiomba kwa ajili ya taifa, kulidhabihu taifa mbele za Mungu kwa ajili ya utumishi wa mwaka mpya. Yoshua akapata kusema na watu, akawaambia, Yoshua 3:5, Biblia inasema Yoshua akawaambia watu, jitakaseni, maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu. Na tumekuwa tukitumia pia nafasi hii ili kujitakasa kwa ajili ya mwaka unaofuata, ili Mungu aweze kutenda mambo ya ajabu katikati yetu, ili Mungu aweze kutenda mambo ya ajabu kwenye ndoa zetu, familia zetu, kazi za mikono yetu, kwenye huduma zetu. Ndio maana tumekuwa tukijitakasa, ndio maana tumekuwa tukijiweka dhabihu ili Mungu aweze kututumia katikati ya majira na nyakati za majira mapya. Na hii ndio kusudi la kila wakati ambapo tumekuwa tukijitakasa. Hili ni jambo la muhimu sana, kwa sababu tunaamini tunapojitakasa Mungu ataenda kutupa ushindi. Na unajua kitabu cha Kutoka, Biblia inasema Bwana wetu ni mtu wa vita. Okay? Maana yake anaweza akapigana kwa ajili yetu na kutushindia. Kwa hiyo tunapojitakasa kwa ajili ya maombi haya, tunampa nafasi Mungu kuweza kutushindia katika mwaka mpya. Na mimi ninatamka neema ya ushindi mkuu mbele zako kwa ajili ya mwaka ulio mbele yako, wewe ambaye uko tayari kujidhabihu kwa ajili ya Bwana mwaka ujao. Ninakwambia amini jambo hili, Mungu atakupa ushindi na atakupa kufunguliwa kwenye kila eneo kwenye maisha yako katika mwaka 2024. Ninakueleza ukweli mpendwa wangu, Mungu ataenda kufanyia ushindi katika jina la Yesu. Kwa hiyo katika historia ya siku hizi, miaka hii ambayo tumekuwa nayo, Mungu amekuwa akituita pamoja tujinyenyekeshe kwa ajili ya maombi na kufunga. Sio tu kwenye movement ya huduma ambayo nimekuwa nikitumika, lakini unaona dunia nzima, nchi nzima, madhehebu yote, makanisa yote, unaona jinsi ambavyo Mungu ameachilia uamsho huu wa kuona umuhimu wa watoto wa Mungu kujidhabihu kwa ajili ya kujitakasa kwa ajili ya mwaka mpya. Na kufunga huku imekuwa ni silaha ya kiroho ya Mungu ambayo huwa anaitumia kwa ajili ya kutusaidia kupiga hatua kwenye ufalme wake, kubadilisha mataifa, kuachilia uamsho, kuleta ushindi katika maisha ya watu. Na unaona kwamba hiki kimekuwa ni kitu kikuu sana Mungu ambacho amekuwa akikifanya katikati ya watu ambao wamekuwa tayari kujidhabihu wao wenyewe kwa kunyenyekea na kutafuta uso wa Mungu na kuyatafuta mapenzi ya Mungu na kukubaliana na Mungu kwa ajili ya kulitimiza kusudi lake. Na ndiyo maana tumekuwa na maombi yetu makuu manne. Jambo la kwanza, tumekuwa tukiomba maombi ya rehema na utakaso mbele za Mungu, na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya maombi haya, maana sisi sote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Tumetenda dhambi kwenye maeneo mengi tu, maeneo mengi sana ya maisha katika mwaka huu tumetenda dhambi, na ndio maana ni muhimu kwenda mbele za Mungu kwa rehema na toba. Lakini pia tumekuwa tukitumia nafasi kumshukuru Mungu ambaye ametembea nasi katika mwaka huu. Kesho tunamaliza mwezi wa 11. Ninadhani ukiangalia miezi hii 11 ambayo Mungu ametutendea mambo makubwa, unaweza ukamshangilia Mungu pamoja nami na kumshukuru kwa jinsi ambavyo ametenda mambo makuu sana katikati yetu. Ombi letu la tatu, tumekuwa tukiitumia nafasi hii pia kuomba neema ya Mungu ya kutusaidia kwa ajili ya mwaka ujao. Tuweze kupata neema, kama Mungu atatupa neema ya kuishi, tuweze kupata neema mambo yote ambayo tutaenda kumtumikia Mungu. Lakini ombi letu la nne, tumekuwa pia tutakapokuwa tunamalizia maombi yetu tarehe 24 mwezi wa 12, tutakuwa tunaweka agano la kumtumikia Mungu mwakani. Tunapojidhabihu kwa ajili ya kumtumikia Mungu, ni dhahiri kwamba tunahitaji kujiweka wakfu na kuweka agano la kumtumikia Mungu. Kwa hiyo tutaweka agano la kumtumikia Mungu tarehe 24 mwezi wa 12, na tutakapoweka agano hili tutakuwa na siku 8 za kuombea agano hilo, ili Mungu akaweze kutenda mambo makuu katikati yetu. Misingi hiyo ndio maana Mungu akanipa pia ufunuo wa jambo lingine leo. Kwa nini ni muhimu sisi kufunga? Mambo manne ambayo ninataka nikueleze leo, siku yetu ya 15 ya mfululizo wa maombi yetu haya ya kinabii ya kumaliza mwaka. Mambo manne kwa nini ni muhimu sisi kufunga. Hili ni jambo la muhimu sana. Kwa nini ni muhimu sisi kufunga? Na hii itakusaidia pia wewe kuweza kujua umuhimu wa kutembea katika jambo hili. Yoeli 1 mstari wa 14, Biblia inasema takaseni saumu. Haya ni maneno ya Mungu mwenyewe, anamwambia nabii Yoeli, anamwambia takaseni saumu, iteni kusanyiko la dini, wazee na wakusanye wenyeji wote wa mji, waende nyumbani kwa Bwana Mungu wenu na kumlilia Bwana. Haya ni maneno ambayo Mungu anayazungumza kwa kinywa cha nabii Yoeli kwa jamii ya kanisa la Israeli, ambayo pia nasi leo Mungu anazungumza. Anasema tutangaze mfungo mtakatifu. Anaposema takaseni saumu, lugha ya Kiingereza na Biblia ya Kiswahili cha kisasa anasema tangazeni mfungo mtakatifu. Iteni kusanyiko la watu waliojitakasa. Wazee waweze kuambia watu wa mji waweze kukusanyika, watu waende nyumbani mwa Bwana, waende nyumbani mwa Bwana. Kwa ajili ya nini? Anasema tukamlilie Mungu. Wow. Huu ni wito mzuri sana. Huu ni wito mzuri sana. Kwa miaka kadhaa nyuma, Mungu alinipa neema ya kuendesha maombi haya ya kumaliza mwaka. Mara kadhaa hatukuwa tunapata nafasi nzuri ya kukaa hemani mwa Bwana, mpaka Mungu alipokuja kunipa neema ya kuwa nimefungua vituo, tukawa tunapata nafasi ya kuwa tunakutanika nyumbani mwa Bwana kwa ajili ya maombi ya siku 40. Na tumemwona Mungu kwa namna ya ajabu sana. Tumemwona Mungu kwa namna ya ajabu sana. Moja ya matamanio yangu, ninatamani kwamba tuweze kujidhabihu hivi kwa wingi kabisa kwenye makanisa yetu ili tumpe Mungu utukufu. Anasema watu tukusanyike nyumbani mwa Bwana tukiwa tumetangaza mfungo mtakatifu ili tukamlilie Bwana. Kwa nini sisi tumlilie Mungu? Kuna umuhimu gani wa kumlilia Mungu? Mpendwa mwana wa Mungu, katika nyakati zetu hizi ambazo tunaziishi leo, utaweza kuona kuna ombwe kubwa sana katikati ya maisha haya ya kumtumikia Mungu. Tunahitaji kwenda mbele za Mungu kumlilia Mungu kwa sababu moja, jambo ambalo unaweza ukaliona ni kwa sababu kama jamii, kama kanisa, kama familia, sote tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Tumerudi nyuma, tumeanguka kwenye uovu, makosa na dhambi. Ndio maana ni muhimu tukaenda mbele za Mungu na kumlilia Mungu aturehemu, atusamehe uovu, makosa na dhambi, aturehemu. Hili ni jambo la muhimu sana. Ni muhimu sana kwenda kumlilia Mungu. Na utaweza kuelewa pia kwamba tunahitaji sana kama kanisa kwenda kumlilia Mungu kwa sababu unaelewa kwamba leo tuko kwenye mazingira ambayo tuko kwenye hatari. Kuna hatari nyingi ambazo zinatuzunguka katikati yetu. Kuna hatari nyingi, hatari nyingi mno zimetuzunguka, zimetuzunguka mpendwa mwana wa Mungu. Kuna hatari nyingi sana mpendwa, zimetuzunguka kwa mtu mmoja mmoja, kwenye familia, kwenye jamii, kwenye maeneo mbalimbali.
Kuna hatari nyingi sana sana ambazo leo zimetuzunguka kwenye jamii zetu. Na hata kwenye makanisa unaweza ukaona namna ambavyo hatari zimetuzunguka. Mtunga Zaburi ya 17 kalia mbele za Mungu. Akasema kwenye Zaburi ya 17 mstari wa 8 na wa 9, anasema unilinde kama mboni ya jicho, unifiche chini ya uvuli wa mbawa zako, wasinione wasio haki wanaonionea, adui za roho yangu wanaonizunguka. Anapaza sauti, anasema adui za roho zangu wamenizunguka. Kama itoshi, mtunga Zaburi mmoja kwenye Zaburi ya 18 mstari wa 4 mstari wa 3 na 4 anasema nitamwita Bwana astahilie kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu. Kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Katika shida yangu nalimwita Bwana na kumlalamikia Mungu wangu. Akaisikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake. Mpendwa mwana wa Mungu, tumezungukwa na maadui, tumezungukwa na vitu vingi. Kamba za mauti zinatuzunguka mchana na usiku, mafuriko ya uovu yanatutia hofu, kamba za kuzimu zinatuzunguka, mitego ya mauti mingi inatukabili kila wakati, usiku na mchana. Kwa tuko kwenye matishio mengi sana ambayo tunahitaji kwa kweli kumlilia Mungu aweze kutuokoa, aweze kutuponya, aweze kutusaidia, aweze kutusaidia. Mtunga Zaburi mwingine kwenye sura ile ya 22 kwenye mstari ule wa 16 akalia akasema, kwa maana mbwa wamenizunguka, kusanyiko la waovu wamenisonga, wamenizua mikono na miguu, naweza kuhesabu mifupa yao. Anaona namna ambavyo maadui wamemzunguka. Kwa kuna umuhimu wa kulia mbele za Mungu kwa sababu kuna maadui wametuzunguka. Adui wametuzunguka kila pande. Maadui wametuzunguka, mpendwa wangu, kila kona, kila kona adui ametuzunguka, adui ametuzunguka mahali fulani. Mtunga Zaburi mmoja akalia akasema, waliotaka kunila nyama yangu wamenizunguka. Anasema ubaya umenizunguka miguuni pangu, nipate wapi msaada? Analia mtunga Zaburi huyu mchana na usiku, kuzunguka kutani mwake, uovu na tabu zimo ndani yake. O mpendwa mwana wa Mungu, kuna adui ametuzunguka. Kuna uovu mwingi umetuzunguka katika dunia hii ya leo. Tusipoenda mbele za Mungu na kumlilia Mungu, ninakuambia hatuwezi tukawa salama. Kuna hatari nyingi sana zimetuzunguka kwenye jamii zetu leo. Kuna hatari nyingi tunaziona zinatuzunguka hata kwenye jamii ya namna ambavyo tunapaswa kuishi. Watu ambao tuliwaamini wanaweza wakatulinda, wakalinda usalama wetu. Leo unaweza ukaona jinsi ambavyo adui kila siku anawajaribu kuendelea kuvuruga mazingira ambayo wao walipaswa kuyasimamia. Kwa unaweza ukaona kwamba tumezungukwa na hatari nyingi sana sana kwenye jamii zetu za leo. Miaka ya zamani ulikuwa uone shida kwenye mazingira kadha wa kadha. Watoto wanapokuwa wamefanya makosa, mtu mzima akamuonya na hata kwa kumchapa viboko na mtu akawa salama. Leo jaribu hivyo uone. Jaribu kumuonya mtoto wa watu leo, acha kumpiga, kumuonya tu, kumuonya mtoto wa watu. Tunaona leo jamii yetu, hata walimu leo wanapata shida. Walimu leo wakiwachapa watoto, watoto wamekosea, mwalimu akimchapa mtoto, unaona jinsi ambavyo wazazi wanavyokuja juu kwa ajili ya walimu. Yaani jamii yetu ya leo imezungukwa na hatari nyingi sana sana. Tunaona hatari kwenye ndoa leo, tunaona hatari kwenye ndoa leo, tunaona jinsi ambavyo hata ndoa zinavyovunjika na kuharibika. Tunaona hatari kubwa kwenye mazingira mengi sana ya jamii zetu. Tusipomlilia Mungu, tusipoenda mbele za Mungu na kumlilia yeye, ndugu, ni ngumu sana kuweza kufanikiwa. Na ndio maana Mungu anazungumza kwa kinywa cha nabii Yoeli. Anasema, tangazeni mfungo mtakatifu, kusanyeni kusanyiko la watakatifu, mutaarifu mji, uende nyumbani mwa Mungu mkamlilie Bwana. Twende hemani mwa Bwana tukamlilie Mungu.
Tumwambie kwa ajili ya hatari nyingi zinazotuzunguka. Tumwambie kwa ajili ya mambo mengi ambayo yanatuzunguka leo. Ndugu, tusipomlilia Mungu, nadhani taifa tutakuwa kwenye wakati mbaya sana kuliko historia ya nyakati zingine zozote zile. Tusipobeba viongozi wetu wa serikali, tusipovibeba vyama vyetu hivi vya siasa, tusipobeba vikundi vyetu hivi vya dini, ninakwambia matokeo yake mnaweza mkajikuta badala ya kuwa na vikundi vya dini mnakuwa na vikundi vya magaidi. Tusipobeba makundi haya mbalimbali kuyapeleka mbele za Mungu, kumwambia Mungu, angalia makundi haya, yasimamie, yaweze kusimama kwenye kusudi lako, na kuambia hatuwezi tukatoboa. Ndio maana ni muhimu tukaenda mbele za Mungu ukiwa tumetangaza kusanyiko takatifu la watakatifu na mfungo mtakatifu, watu twende tukamlilie Mungu. Leo siku ya 15 pia twende mpendwa wangu tukamlilie Mungu. Twende tukamlilie Mungu, maana kuna hatari nyingi zimetuzunguka. Kuna hatari nyingi ambazo mpendwa wangu zimetuzunguka kwenye maisha haya tunayoyaishi. Kuna hatari nyingi sana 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 ambazo zinatuzunguka kila kona. Hivyo tunahitaji msaada wa Mungu kutusaidia kwenye nyakati zetu hizi za siku za mwisho, kwa sababu hakika tuko kwenye wakati mgumu wa hatari nyingi ambazo zinatuzunguka kila kona, na sisi tunahitaji msaada wa Mungu. Na kwa nini tulie mbele za Mungu? Unajua hatustahili chochote, hatustahili chochote kabisa kabisa. Zaburi ya 86, mtunga zaburi mmoja analia, Daudi mwenyewe huyu analia kwenye Zaburi ile ya 86, anasema hivi, anamlilia Mungu aliye hai akipaza sauti yake, anasema, E Bwana, utege sikio lako unijibu, maana mimi ni maskini na muhitaji. Unihifadhi nafsi yangu, maana mimi ni mcha Mungu. Wewe uliye Mungu wangu, umwokoe mtumishi wako anayekutumaini. Wewe Bwana unifadhili, maana nakulilia wewe mchana kutwa. Uifurahishe nafsi ya mtumishi wako, maana nafsi yangu nakuinulia wewe Bwana. Unaona, mtunga zaburi huyu anajitanabai kwamba ni Mungu ndiye anayemweza kumsaidia aweze kuwa vile alivyo. Sisi hatustahili, mpendwa wangu, hatustahili kwa namna yoyote ile. Hatuna uwezo wa kujisimamia. Msaada wetu unatoka kwa Mungu. Ndio maana ni muhimu tukamlilia Mungu. Miezi hii 11 ambayo Mungu ametupa neema ya kuishi ni Mungu mwenyewe. Sisi sio kwamba eti kwa akili yetu ndio maana tuko hivi. Ndio maana nina discourage sana. Ninajisikia vibaya kumwona mtu anafikiri yuko hai kwa sababu ya nguvu zake, yaani yuko mzima kwa sababu ya nguvu zake. Ninajisikia vibaya ninapomwona mtu ambaye anafikiri ana afya kwa sababu ya nguvu zake. Sikiliza mpendwa, ni Mungu ambaye amekusaidia kuwa hivyo. Ni Mungu. Ndio maana ni vizuri kwenda mbele za Mungu kumwambia aweze kutusaidia. Kuna hatari za magonjwa mengi yanatuzunguka mpendwa, kuna hatari. Tunakumbuka miaka hii miwili iliyopita hapa, jinsi ambavyo tulikuwa tuna struggle kwenye nchi yetu na dunia nzima, jinsi magonjwa ambavyo yamekuwa yakisumbua ya corona na magonjwa mbalimbali. Leo kila leo yanaibuka magonjwa. Kuna hatari nyingi mpendwa mwana wa Mungu zinatuzunguka. Angalia hatari ya maadili leo, jinsi ambavyo inatushinda. Tunahitaji msaada wa Mungu. Tusipomlilia Mungu tunaangamiza kizazi hiki ambacho tuko nacho. Tusipomlilia Mungu, kwa kweli tutakuwa kwenye wakati mbaya kuliko nyakati zingine zozote zile. Kwa sababu ya mantiki hiyo, ndio maana ni muhimu tukaenda mbele za Mungu na kumlilia Mungu. Na mimi asubuhi ya leo, siku ya 15 ya mfululizo wa maombi haya, ninataka nikupatanisha wewe. Unafahamu hatujaishi vizuri mwaka huu, haujafanya vizuri mbele za Mungu mwaka huu. Unajua jinsi ambavyo ulianguka na kusimama mwaka huu. Na unajua hata sasa unaposikia sauti hii, unajua kwamba hujasimama vizuri kwenye wokovu. Unajua mpendwa wangu, unajua. Mimi ninataka nikatumia nafasi hii, twende ukamlilie Mungu. Nataka nikupatanishe na mbingu. Nataka nikupatanishe na msalaba. Jumatano ya leo, siku ya 15 mfululizo wa maombi haya, ninataka nikupatanishe na msalaba. Wewe ambaye uko tayari kupatanishwa na msalaba, unasema mimi ni mwenye dhambi, ninahitaji msamaha wa Bwana Yesu.
niweze kusamehewa. Ninataka uungane pamoja nami kusema maombi haya. Sema, E Bwana Yesu, nimesikia sauti yako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba unisamehe uovu wangu wote, makosa yangu yote na dhambi zangu zote. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. E Bwana Yesu, ninamkataa shetani na mambo yake yote. Kuanzia leo ninajiweka wakfu kukutumikia wewe katika mwaka wa 2024. Kama utanipa neema ya uzima kukutumikia wewe, Bwana, ninaomba unisaidie katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba, amen. Kwanza hongera sana mpendwa, na kwa sababu ya hatua uliyoichukua, ninakusihi kwa jina la Yesu, pate nafasi sasa ya kwenda. Kama ulikuwa huendi kanisani, tafuta kanisa lililo karibu nawe, mwambie kiongozi wa kanisa, mimi nimeokoka, ninataka mwaka 2024 nimtumikie Mungu, na kuanzia leo ninataka nimtumikie Mungu, nipokeeni. Watakupokea. Lakini acha niombe kwa ajili yako. Baba, utukuzwe Mungu, wewe ufanyie mambo makubwa na ya ajabu kuliko yale tuyawazayo, wala tuyatendayo, wala tuyaombayo, kwa kadiri ya neema ya nguvu yako inayotenda kazi juu yetu. Ninakushukuru Roho Mtakatifu kusema na mtoto wako huyu. Ninakushukuru Roho wa Mungu kwa kuendelea kutudhihirishia upendo wako na neema yako katikati yetu. Ninamwinua mtoto wako huyu Jumatano ya leo, mtoto wako huyu ambaye amekubali kutubu, ninamwinua mikononi mwako, ninaomba umsaidie pamoja na watakatifu wengine. Ninaomba Roho Mtakatifu utusaidie kuendelea kudumu katika wokovu, tuendelee kukua tukikujua wewe kwa kina, kimo, mapana na marefu. Na ninakushukuru kwa ajili ya kila mtu ambaye leo siku ya 15 amekubali kujidhabihu pamoja nami kwa ajili ya kuutafuta uso wako Bwana. Ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu. Rehema na neema ninaomba Bwana zituatamie tunapoenda kukutumikia wewe katika siku nzuri hii ya leo. Naomba Roho Mtakatifu katujalie neema katika mapenzi yako katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, hebu tukasonge mbele sasa. Ongezea sehemu ya maombi yako, twende tukamtafute Mungu. Mimi ni mtumwa wa Kristo usiyekuwa na faida Shagiru, 0758443873. Mungu akubariki.
Mtakatifu.